General Superior Sister Sophia, Sister Yeti, the GB member, Mheshimiwa sana Mama Mkuu Sister Sophia, Shirika la Mabinti wa Maria, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristu. Shukrani nyingi zimeshatolewa kwa sababu tuko nje ya muda, kwa hiyo nitaongea tu kwa kifupi, sitafuata hapa nilipoandika kwa sababu tuko nje ya muda. Tunamaliza saa 9:30, lakini sasa hivi ni kama saa 9:20 na karibia. Kwanza kabisa tunamshukuru sana Baba Mwadhama Kardinali Protais Rugambwa kwa kuweza kufika katika siku ya leo na kuweza kuadhimisha ibada ya misa kwa ajili ya ufunguzi wa jumuiya yetu mpya, lakini pia na kubariki taasisi zetu. Tunakushukuru sana Baba. Lakini pia tunakushukuru kwa kuweza kuturuhusu kuweza kufanya utume hapa, kwa sababu usingeturuhusu pengine tusingeweza kujenga hapa utume na shirika likawa kama na utume. Asante sana Baba kwa kuweza kuturuhusu. Tunashukuru makundi mbalimbali, shukrani sisi ameshatoa, kwa hiyo nitataja tu kwa sababu nikifuata mtiririko tutachelewa. Makundi mbalimbali ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi katika utume, lakini kama shirika. Kwanza kabisa Baba Paroko, Parokia ya Ndala pamoja na wasaidizi wake, kamati ya shule ya Mary Star BC, watumishi wote, walimu na ambao sio walimu, majirani zetu, watawa wenzetu, masista wa mabinti wa Maria, viongozi wa serikali, madhehebu mbalimbali, viongozi mliopo hapa na wengine wote, tunatambua mchango wenu mkubwa katika kushirikiana na sisi, lakini pia katika kututakia matashi mema. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tunawashukuru sana pia kwa kuweza kufika katika siku ya leo kujumuika na sisi kwa ufunguzi, lakini pia na kubariki taasisi zetu. Kwa kila mmoja wenu asanteni sana. Lakini pia tunatambua uwepo wa viongozi wetu kutoka makao makuu ya shirika Uholanzi, ambaye ni General Superior Sister Sophia na Sister Yeti. Nitaongea kwa sababu wao hawajui Kiswahili. Nitaongea ili waweze kusikia pia na wao ujumbe. Thanksgiving to the General Board members, Sister Sophia and Sister Yeti, the GB member, and also our donors who helped us to construct different projects, different facilities here. To you, dear Sister Sophia, our General Superior, and the Sister Yeti, the board member, and our donors from abroad. They are not here, but we are together in spirit. And I hope so also they will get this message. We begin by giving thanks to Almighty God, the source of all blessings, whose providence has guided us and made this noble project a reality. As the scripture reminds us, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Psalm 127, verse 1. Today we rejoice because the Lord has indeed blessed the work of our hands. We are deeply grateful for you, for your dedication to the growth and development of our congregation's apostolate, especially in the field of education. You have given hope, opportunity, and many children. Through this support, we have not only built a structure, but we have also laid a foundation for the future of many children who will pass through this institution. May God bless you for your generosity and dedication to the mission of education and evangelization. In a special way, we also extend our heartfelt thanks to the generous donors from abroad. Their financial assistance and solidarity have made it possible to construct not only the dormitory and school, but also other facilities.
Ensuring that many children can access education in a safe and supportive environment. Their kindness and willingness to share their resources have brought hope and opportunity to those who are in need. Their support has not only contributed to the construction of buildings, but also brought hope, dignity, and brighter future to many young people. Indeed, they have become partners in our mission, sharing in joy and responsibility of shaping lives and nurture talents. As it is written in the scripture, whoever is generous to the poor lends to the Lord, and he will repay him for his deeds. Proverbs 19:17. We firmly believe that the Lord will bless each one of you abundantly for the good you have done. As we move forward, ensure that we will continue to use this responsibly, ensuring that this school becomes a center of excellence, formation, and moral integrity. We remain united in prayer and gratitude. Once again, thank you, sisters, and also our benefactors from abroad. Thank you. And now I welcome you, Sister Sophia, our General Superior, so that you can say something. And after finish, we'll welcome His Eminence Cardinal Protais Rugambwa. Thank you. You're welcome.